And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline.
Here we are, giving you thanks for all you
Kwa nini ujisomee neno la Bwana?
as we pray
Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika.
and worship your holy name. You are here,
The word of God is sweet as honey.
dwelling within our praise.
Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona.
For every answered
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake.
for always being, for love that hears us when
Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu.
for arms that lift us when we fall.
Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place.
Oh, you have always been right beside us, leading us all along the way.
Mungu huwa anasikiliza maombi yako. Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza.
Made it through
Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
because of you. And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy,
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu.
you are here,
Asante kwa sababu ya kutegea mahali pale. Asante kwa sababu ya kuwa na wakati wa kulisikiza neno la Mungu.
dwelling within our praise.
Nataka kukuahidi kubarikiwa, nataka kukuahidi kuinuliwa, nataka kukuahidi kupata tumaini kupitia neno la Mungu.
For days we cannot see,
Neno la Mungu liko na nguvu la kubadilisha kila hali katika maisha ya mwanadamu.
for all that's yet to be,
Ubarikiwe sana katika jina la Yesu.
the trials we may have to face, when we'll be leaning on your grace, oh yes, it will be your strength.
Amen.
Leo ningependa tuangalie Proverbs 24 kidogo, Methali 24. Tasoma mstari mmoja wa 10, alafu nikishasoma hapo niwapatie mambo kadhaa kuhusu ujuzi wa kupigana vita. If you don't fight, you'll be fought. Wewe hata usipopigana useme mimi sipigani, sina ubaya na mtu, sina ubaya na shetani, ujue atakupiga, maana anajua una baraka, anajua wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo he must fight, na wewe lazima uwe mtu wa kupigana. Na Wakristo ni watu wanastahili kuwa watu wa kupigana, na tunapigania vitu ambazo ni zetu katika jina la Yesu. Amen. Proverbs 24 verse 10 inasema, if you faint in the day of adversity, your strength is small. Haya, angalia inasema kwa Kiswahili, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa hapa ndiyo maana yake tunajifundisha habari ya kupigana vita, kwa sababu siku ya ubaya hali gumu zitakuja katika maisha. Zingine zinataka kunyakua kile right phrase hours, zingine ni shetani tu anataka kutusumbua tusifike kwenye hatima yetu. Sasa Bible inasema ukizimia, meaning ukiishiwa na nguvu na taabu imekukuta, sasa hiyo ni hatari kubwa. Amen. Ni hatari kubwa. Lazima ujiongeze nguvu, lazima ujitie moyo, lazima ujue habari ya kusimama na kusimamia kile ambacho ni chako. It is given all over the Bible ya kwamba watu walipigania territories zao. Amen. Watu walipigania baraka zao. Watu walisimama mahali pao na Mungu na yeye akashuka akawasaidia. Kwa hivyo there is no way God is going to work without you. Na ukilegea watu wataendelea tu kufaulu, na wewe bado unakaa pale ukisema Mungu hatendagi, na kumbe ni wewe umekataa kuingia kwenye uwanja wa vita. Na tulikuwa tunaangalia 2 Samuel, mmekuwa mkiangalia hiyo scripture 23 na mstari wa 12. Tunaona kile huyu mtu anaitwa Shama alifanya. Alijua shamba ya dengu ni yake na akaitetea. Amen. Ukijua kitu ni yako lazima uitetee. Lazima ukubali kupigana vita. Mungu hataki watu wanyonge.
Na ndio bata Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Amen. He's the Lord of hosts, ni Bwana wa majeshi. Majeshi ni kumaanisha ya kwamba anataka watu wengi kabisa wa kupigana pamoja na yeye. Lakini mjue ya kwamba huwa tunapigana vita ambayo tayari sisi tumeshinda. Amen. Kwa hivyo ukizimia wakati wa taabu, basi ni nguvu zako ziko kidogo. Kwa hivyo tuko hapa tutiane moyo katika jina la Yesu, ili tuongezee nguvu, tuongezee neema juu ya maisha yetu, tuongezee ujuzi wa kupigana vita, na tutashinda in Jesus name. Acha niseme mambo mawili alafu tena nikuonyeshe ni kwa nini watu huwa wanashindwa kwenye vita. Kitu ya kwanza ni vizuri ukumbuke ya kwamba in the context of 2 Samuel chapter 23, mara nyingi ukiwa katika vita watu huwa nataka unote hii, watu huwa wanakuacha unakuwa peke yako. Kwa nini tunaongea hivi? Ili mtu ajue tu ujuzi. Amen. Uwe na hiyo knowledge. In battles you are normally left alone. Unatafuta mtu wa kusimama na wewe unakosa. Daudi kuna mahali alisema mama na baba wanaweza kuniacha, lakini akasema Mungu hawezi kuniacha. Amen. Aliangalia vita. Kuna wakati Daudi alikimbizwa mpaka na watoto wake. Kuna wakati aliinukiwa na watu waliokuwa karibu na yeye sana. Kwa hivyo lazima ujue wakati wa vita, kwa sababu vita ni zako, sio za muhiriga. Haleluya. Sio za watu wote, sio wamama wote wanapigana wakati wewe unapigana, sio wazee wote wanapigana. Biashara ni yako, afya ni yako. Lazima ujue watu wanaweza kukuondokea, na kama hawatakuondokea maybe wakose kukuelewa. Mnajua watu hawatuelewi wakati wa vita. When you are fighting in battles, people do not understand you. Watu kwanza, wakati huo ndio utaona ya kwamba kweli hata utakuta ya kwamba unataka kulaani watu, unataka kuongea vibaya vile watu wamekufanyia. Kumbe ni wakati wa vita. Pokea nguvu katika jina la Yesu, na ujue ya kwamba wakati unapigania territory yako, wakati unapigania area yako, ujue ya kwamba ni your right. It is your right. Siachilie tu mambo yaende hivi vile tu inavyotaka kwenda. Tutaenda kulingana na mpango wa Mungu. Jesus wakati alikuwa karibu kusulubishwa, mnajua kile kilitendeka. Hiyo ni mifano iliyo katika Mark chapter 14 verse 50. Bible inasema wanafunzi wake wote, Mark 14:50, they fled away. Kila mtu na direction yake. Kumbe siku zile walikuwa wanakula pamoja miaka mitatu na nusu, anawapatia mikate, anawapatia chakula. Hawakukumbuka. Hawakukumbuka ya kwamba alikuwa hata ameenda kwa familia zao, kama Peter alienda kwa akakuta mama ni mgonjwa, akamponya. Hawakukumbuka ile miujiza yote Yesu alifanya, sababu wakati wa hatari umekuja, kumekuwa na jambo gumu, hard situation, they had to fled. Lakini yeye alikuwa anajua vita ni yake. Alikuwa amesema nimekuja duniani nikufe. Alikuwa ameambia wanafunzi wengine mimi lazima nikunywe kikombe hii yote nimalizie. So aliweza kudistinguish ya kwamba this is my war, this is my battle, hallelujah, this is my portion. Na yeye aliposhinda, na alishinda peke yake, hakwenda msalabani na mtu mwingine. Bible inasema akapewa jina hilo juu ya majina zote. Unataka jina? Unataka ushindi? Unataka kushindania jambo fulani? Lazima ukumbuke ya kwamba utapigana vita, na wakati mwingine utapigana ukiwa peke yako. So in battles you are normally left alone. Wewe si mkubwa kuliko Yesu. Na watu wengine wengi. Kuna wakati Uzia walimpangia jama. Alikuwa a very good soldier. Mnajua habari yake. Yule ambaye Daudi alichukua mke wake akalala na yeye na akaua huo mzee. Unajua kile walimpangia jama mahali huwa hatuoni, walisema ya kwamba aliambia Joab David, mkienda kwenye vita, maana huyu ni mtu mzuri. He was a good warrior, an army man. Kile mtafanya mumuweke mbele ya vita, alafu wakati maadui wanakuja mna withdraw. Sasa in wars many people huwa wana withdraw. Wakati wa shama jeshi wa Israeli ili withdraw, ikamwacha peke yake akipigania shamba la dengu. Lakini alipopokea ushindi, ushindi ukawa wao wote. So my point iko hapa, hata watu waki withdraw usiwe na uchungu na wao. Amen. Watu wanaweza kukuachilia uhaso kabisa katika maisha. Nisikia kijana mwingine akisema mimi nimehaso. Hata alikuwa anasomea baba yake mzazi, anamwambia hujanisaidia, ulisaidia wengine, mimi nimehaso kwa mkono wangu. He was very bitter. Amesucceed katika maisha, lakini ako na vidonda ambazo aliwekwa. Kumbe hakumbuki ya kwamba ilikuwa ni wakati wa vita, Na wakati wa vita mtu anawachagwa peke yake. Lakini wakati wa kukula tunakula tukiwa wengi. Kwa hivyo ukisucceed, you are not succeeding for yourself. Ukishinda vita si ati ni kwa sababu yako peke yako. Okay, kuna faida zako, lakini ukumbuke ya kwamba kuna watu wengine pia wanakuangalia wajue jinsi utakavyoshinda. Jambo la pili hapa ningependa mjue ya kwamba your blessings attracts enemies. Baraka zako zinavutia maadui. Hakuna mtu atabarikiwa alafu awe hakuna maadui ameattract. Na ningependa mjue sio kuita huwa tunaita maadui. Atunaambia wewe kuja kuja kuja. Maadui wanakuja wenyewe. They just come. They just appear. When they see success, they come. So your blessing will always attract enemies. Na watakuja without an invitation. Hakuna mtu anataka ubaya ukuje kwake. Kwa hivyo tunataka kutiana nguvu kulingana hiyo Zaburi ya 24 mstari wa 10, ya kwamba lazima tutiane nguvu ya kwamba maadui wakija tunajua wanakuja kwa sababu umebarikiwa. Wale watu wako na destiny kubwa ndio vita iko kubwa. Kama hauna vita, destiny yako ni kadogo. Mtu yoyote ambaye ako na vita kubwa ni kwa sababu na yeye baraka yake ni kubwa. Watu wa vita kidogo, angalia David, na alikuwa mtoto wa mwisho kule kwa familia, kama mtu ambaye kanalisha mbuzi huko, lakini destiny kubwa, lakini vita zake pia kubwa. Vita kubwa, destiny kubwa. Vita kidogo, destiny kidogo. So the blessings of God huwa zina attract maadui. Hata ukiwa na kitu tu kizuri cha maisha, unakuta watu wakiongea vibaya. Ukiwa ni wewe wa kwanza kununua gari kwa village yenu, unafikiria watu watacheka? Hello? Ati wacheke waseme hey, ni eka wega. Wengine wanasema ataanguka nayo. Wanasema ni maringo. Ukijenga nyumba kwa kijiji na hakuna mtu mwingine, wanasema huyu ni wa Mason, huyu ni mashetani, huyu anaabudu miungu mingine. Hizo vita ni kuattract maadui tu, na hakuna kitu umefanyia mtu, lakini wanakuingilia. Nataka tuelewe hii habari. Amen. Ili ukipigana vita wakati mwingine unajua ni kwa sababu umebarikiwa ndio manake vita zinakuja. Haya, wacha niseme ni kwa nini watu huwa wanaishiwa na nguvu wakati wa vita na wakati wanashindwa na, ama wanashindwa na kuprotect. Jambo la kwanza ni discouragement. Why do people lose their portion, their blessing? Kitu ya kwanza ni discouragement. Kwa sababu ya attacks za shetani, unakuta ya kwamba unavunjika moyo, na hakuna mtu ambaye ako na nguvu, supernatural power kama Mungu, lakini lazima tujitie nguvu. Kuna a lot of discouragement because of the attacks. Zinakuja mwaka huu, zinakuja next month, zinakuja ile wakati mwingine. Kuna mtu alisema ya kwamba shetani hana ile kinyongo, ndairaga ngoro. The shetani sio kama sisi tunaomba, wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine una defend, unawachilia, lakini yeye anahakikisha ya kwamba he is on toes, anafuatilia. Kwa hivyo kwa sababu ya attacks unakuta ya kwamba unavunjika moyo, you feel so bad, you feel discouraged. Na pia discouragement mjue pia ni silaha ya shetani. So many people lose their blessings, they lose their portion, wanashindwa kwenye vita kwa sababu wamevunjika moyo. Vita ni zao, baraka ni yao, shida ni yao, lakini anakuta ya kwamba ameachilia. Naomba muwe encouraged, msiwe watu ambao wanavunjika moyo. Encouragement ni kitu Mungu huwa anatupatia, and that's why we are here, just to encourage ourselves. Jambo lingine ningependa ujitie moyo nalo ni kwamba haupigagwi vita peke yako. Kila mmoja wetu hapa ako na vita zake, na watu wanatoshanishwa na nguo. Watu wa vile mna tumevaa, na wengine kusmile, na wengine kutembea, na wengine kukula tu, baada unafikiria hawana shida. Kila mtu ako na shida zake. Encourage yourself. Ni vile kiwango yako na yangu ni tofauti, vita zako na zangu ni tofauti. Kila mtu ako na eneo yake ile ambayo shetani huwa anamshambulia. So encourage yourself that everyone is passing through some kind of attacks and battles. Lakini unaweza kusema yangu kwani ni kali namna gani? Kwani yangu ni ya uchungu namna gani? Hapana, ujue mtu mwingine ni vile haongei. Tukikutana kanisani tunainua mikono tunasema haleluya. Tunasema mko salama, tuko salama. Lakini kule ndani kuna vitu zinakula kila mmoja wetu. Hiyo ni hali ya maisha. Mubarikiwe. Jitie moyo, ujue hauko peke yako. Vita za bishop sio vita zako. Vita za ndugu mwingine sio zako. Za mama mwingine sio zako. Kila mtu na mzigo wake.
Sasa usiseme nitajiua, niko depressed, niko na nini. Wewe hauko peke yako. Dunia hii watu wanabeba mizigo, na mizigo hiyo lazima ujue ni tofauti tofauti. Everyone has their own battles. So encouragement inafaa. Watu wakikaa chini na wewe mkae chini muongee kile kinawasumbua, utagundua ya kwamba kuna mambo mengi inaendelea katika maisha ya watu. Watu hawako tu vile mnawaona outside, kuna vitu zingine behind the scene. Number 2, kwa nini watu huwa wana lose their portion? Wanakuwa na diverted focus. Diverted focus ni kusema ya kwamba wana lose focus. Unaombea kitu, unaona ni kana kwamba si kweli Mungu alikuwa amekupatia, unasema nimeachilia. Maono yako inabadilika, unasema kama huyu ni mke ambaye Mungu alinipatia na hii ndio maneno imetokea kwake, akwende. You see, unakuwa badala ufuatilie ile baraka yako, unakuwa na diverted focus. Unakuta wewe sio mtu ambaye unaona maono moja, unaona hapa, unaona hapa, unaona hapa. Sasa unapoteza vita. Lazima niwe na focus ya kwamba I know what I am doing, I know what God has said, na nitaendelea. Hallelujah. Hata familia, the same husband, the same wife, the same house, the same food, the same bed. Miaka ngapi? Until death. Sasa mnaonaje nyinyi wapendwa? Si unaweza kuruhusu focus? Lazima upiganie. Watu wengine mnaruhusu focus, same business, mahali umefungua tu, the same thing unafanya, unakuta ya kwamba ni kama unafanya, ni kama kurudia unarudia. Imagine zile messages zote nimehubiri for 20 years. Najaribu kutafuta ujumbe, na Bible ni ile moja tu, 66 books. Haturuhusiwi kusoma vitabu zingine hapa. Ati leo Bwana Yesu asifiwe, leo nitawasomea gazeti. Mtasikiaje nikiwaambia hivyo? The same book. Lakini I must have a focus. Sasa wewe unaonaje hii maneno? Ukipoteza mwelekeo, kazi ni ile ile, biashara ni ile ile, maisha ni yale yale, pesa ni zile, ni kuamka kulala, kuamka kulala. Unakuta kwamba ni kama maisha haina kitu kingine. Unaweza kulose focus. Uwe consistent, eh? Macho yako iwe focused that I must fight for my blessing. I'm not going to lose focus. Kuna watu wako na biashara nyingi, ako na hii, ako na hii, anataka hii, anataka hii, anataka hii gine, hii gine, hii hata hii gine, hata unakuta ya kwamba amechanganyikiwa, hajui kile huwa anataka, kwa sababu focus yake imebadilika, inabadilika kila wakati. Japo kuwa tuna maono na maono huwa inabadilika, lazima focus yako iwe very clear. Jambo lingine ni ya kwamba unaishiwa na nguvu. Ninaweza kusema low energy kwa Kiingereza, low energy or diminished passion. Passion ni ile nguvu ya kufanya kitu. You lack interest. Unakuta hauna interest. Hauna interest ya mambo. Nguvu imekupungukia. Passion imeisha. And that's why we come to church to renew our strength. Bible inasema wale wamgojeae Bwana atafanya nguvu zao ziwe nini? Ziwe mpya. Ndiposa huwa tunafunga. Amen. Kula chakula, Mungu anatuzungumzia. Ndiposa huwa tunakuja kanisani. Ndiposa huwa tunainua mikono, tunaimba. Haleluya. Unaambia Mungu nizungumzie tena, kwa sababu energy inaweza kwenda chini. It can go down, it can diminish. Passion, ile nguvu na ile mwelekeo ulikuwa nayo na ile viga. Ni kama mtu aokoke. Mtu akiokoka na wale watu wanaokoka mwaka moja miwili, unakuta ile viga ako nayo ya kuomba, passion ya maombi, ya fasting, akisikia kitu ya Mungu anaichukua. Wale wamezoelea 20 years, 15 years, anasikia sadaka anasema tumesikia hiyo maneno, energy ilikwisha. Hii habari ya tithe, tangu tuingie kwa hii makanisa tumeisikia. Hii habari ya mbegu tumeisikia. Nguvu inakwisha, interest inakwisha. Kama kuna kitu alikuwa anapigania, amepanda mbegu nyingi sana. Hata kuna mtu aliniambia, hey, nimepanda sana, sitaki kusikia habari ya kupanda. Ameishiwa na nguvu na hajapokea kile alikuwa anataka. So watu wengi huwa wanapoteza baraka zao, maana nguvu zimeenda chini, interest imeenda chini, passion yao ya kupigana imekwisha. Naomba muinuke tena katika jina la Yesu. Kama kuna baraka unataka ujue bado iko na ni yako, usiishiwe na nguvu. Amen. The same war ulikuwa unapigana pigana. Kama unapigania Mungu akupatie jambo fulani, bado kama haijakuja, hii habari ya kujitia moyo ati sasa ni kushukuru, tunashukuru, inakuwa tu ni kujitia moyo. We want to see things happening in our world. Jambo lingine hapa, despising what you have. That's number 4. Kudharau kile ambacho tayari uko nacho kwa mkono.
Nitasema mambo mawili hapo kwa sababu kuna watu wanadharau kile ambacho tayari amepewa na Mungu. Na kwa hivyo shetani anahakikisha ya kwamba amelose. Amelose kwa nini? Kwa sababu ukidharau tayari kile Mungu amekupatia, ni kumaanisha ya kwamba unatamani kingine ambacho kina mtu mwingine. Niruhusu niseme hii tu kwa upendo. Unajua watu watakuwa na vitu nzuri, kuna mtu atakuwa na kitu kizuri kuliko wewe all the time. Tuongee vitu physical, eh? Physical things. Ujenge nyumba ufikirie wewe sasa ndio umejenga. Watu wengine wakuja nyuma yako baada ya 10 years. Si yao itakuwa mzuri kuliko yako? Ushone tu nguo mzuri, sema hey, hii ni ka design kale kametokea. Baada ya wiki 3 uone mtu mwingine anapita huku na design nyingine. Appreciate kile ambacho uko nacho. Furahia, usidharau. Nilipokuja Murang'a huwa nakumbuka mahali tuliweka kanisa mara ya kwanza. Tuliweka kwa hizo mashabihi ya magunia na nini. Tulikuja hapo. Alafu ninaona watu wanaenda makanisa, nilikuwa naona watu wanaenda makanisa na magari. Naona watu wamevaa wazuri wazuri, naona watu wana instruments za kanisa. Na mimi naangalia wale watu niko nao, the same people, watu 7, watu 8 wananiangalia tu, naona wanaenda vizuri, wanafurahia. Alafu mimi naangalia mahali niko nasema woi, nikasema Bwana nisaidie kuwa mwaminifu. Nisaidie kuwa mtu ambaye hadharau kile amepewa na Mungu. Watu ambao wako na hawana, wana pesa ama hawana, watu ambao Mungu amekubariki na wao ni yeye amekupatia hao watu. Despising what you have ni jambo moja. Ni kitu gani uko nao na unaidharau? Ni dharau tu. Unadharau. Ministry kidogo umepewa unadharau. Kitu kingine kidogo unadharau. Mungu hawezi kukuaminia mambo makubwa ikiwa you are despising already what you have. Treasure what God has given you na utaona vile Mungu alivyo mwaminifu. Naongea haya mambo kwa nini wapendwa? Ili tujue na tuwe na ujuzi wa kupigana nini? Vita. Tupate masilaha. Tupate knowledge ya kwamba when war come, ikitaka kuibia baraka zetu, tutakuwa tunajua jinsi ya kuhandle kila situation katika maisha yetu. Na lazima Mungu atupatie breakthrough in Jesus name. Kwa hiyo mahali ulipo, si ushukuru Mungu, si ni kweli? Shukuru Mungu, usidharau. Tena ukiona mtu mwingine ako na kitu, nimewaambia hivyo kwa sababu nilikuwa naona people wanaenda direction tofauti. Nilikuwa naona makanisa, naona nini na instrument, pastor ako na gari. Unasikia yenyewe, unaona wale watu mko na wao tu. Hata unawaangalia unaona wengine hawana viatu, wengine hawana chakula. Watu wale wale tu unawahubiria, unaona ni kama kwamba hakuna kitu. Nikasikia sauti ya Bwana imeniambia, wewe usidharau kile nimekupatia. Hata kuna wakati nilipewa sadaka za shilingi 7, nikaziwacha hapo kwa kanisa kwa kona. 7 bob, alafu ndugu mwingine akakuja akazichukua. Sio ni kudharau. Unadharau sadaka ya 7 shillings. Imewekwa hapo, unasema hii siendi nayo nyumbani. Don't despise, usidharau kile Mungu amekupatia. Watu wengine wana lose maana they despise, na kwa hivyo they don't work for it. Imagine mimi nikiwa bishop hapa, niko na hata mara nyingi naitwa mikutano hata labda mikubwa, alafu niseme sihubiri hiyo kanisa leo. Ninajua kuna wahubiri wengi huwa they travel all over. Kanisa ni kidogo, anasema ai, siwezi kukaa hapo nikihubiria hawa watu. Hata kuna watu wengine sio wahubiri wakubwa, lakini ukimuita mkutano kama anasema sihubiri watu kama, let me tell you, ukidharau kile uko nacho mkononi, hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu hatakupatia kingine kikubwa. Biashara yako dogo ifanyie kazi. Amen. Your family ifanyie kazi. Whatever you do, unaweka mkono yako pale. Acha niwasomee scripture Psalms 78 as I finish. Hii ni mistake moja ambao wana wa Ephraim walifanya. Bible inasema, look at that verse, verse 9. The children of Ephraim being armed. Okay, unaona hawa watu walikuwa na silaha, and carrying bows turned back in the day of battle. Wale wa Ephraim wenye silaha wakapiga upinde, walirudi nyuma siku ya vita. Ni watu wangapi huwa wanaishiwa na nguvu wanarudi nyuma siku ya vita? Si ni wengi? Vita ikija sio wakati wako wa kurudi nyuma. Na nyinyi wengine mko na silaha kubwa sana.
Every time you come to church, kile unapewa ni silaha ya kupigana vita. Haleluya. Chukua silaha hiyo, itumie vizuri. Walibadilika na Mungu akakasirika. Mstari wa 10 nasema, they kept not the covenant of God and refused to walk in his law and forgot his works and his wonders that he had showed to them. Mungu anataka usisahau kile anafanya na maisha yako. Kwa hivyo ukiwa na silaha mikononi mwako unaitumia katika jina la Yesu. Tumia silaha. Wengine mko na we have the blood of Jesus. Revelation 12 verse 11 inasema we shall overcome. Tutamshinda shetani kwa damu ya Yesu, the blood of Jesus. Ukiona vita inakuja uko na damu. Amen. Bible inasema ya kwamba na the testimony, ushuhuda wa mdomo yao. Your testimony is very important. Na testimony si kusema nimeokoka Yesu ni Bwana, ni kusema sitashindwa. I am an overcomer. Amen. No weapon formed against me will prosper. Unasimama na maneno ambayo ni ya kukushindania. Ushuhuda wa mdomo yako unaondoa shetani bali. Lakini ukisema mimi nimekwisha, wewe inadathira. Sasa hiyo ni testimony. Na tena Bible inasema hawakupenda maisha yao mpaka kifo. Sasa ukiwa na masilaha usiweze kuturn, don't turn in the time of battle. Chukua hizo silaha na usifanye mistake kama Ephraimites waligeuka wakati wa vita. They turned. Walikuwa supposed to wapigane, wakasahau kile Mungu amefanya. Naomba kama kuna silaha uko nayo uitumie katika jina la Yesu. Haleluya. Tumia silaha. Pigana vita. Zimeandikwa everywhere katika Bible. The weapons of our warfare, they are not carnal. Sio za kimwili. They are mighty through God. Ni zina nguvu. Tunatumia silaha ambazo tunapewa na Mungu. Kwa nini Mungu anatupatia silaha? Ili tushinde vita yote ambayo inakuja katika maisha yetu. And I declare that you are a winner in Jesus' name. You are an overcomer. Hakuna Mkristo anaingia kwenye vita anaitwa anashindwa. Hiyo scripture tumekuwa tukisoma, Bible inasema na Mungu ndiye alileta ushindi. Sisi tunaenda kwenye vita, Mungu anatupatia ushindi. Sikubali kutumika tu ili ubarikiwe, ili ukule vizuri, ili uishi vizuri, ili uwe na pesa katika maisha, ili usihangaike. Pigana vita. Baraka za dunia hii zinapiganiwa. Nimalizie hapo tu kwa kusema hivi, Mungu hakupatia Wanaisraeli an empty space. Aliwapatia nchi ambayo ilikuwa na watu wengine, na akawaambia endeni mpigane vita, mfurushe. Kufurusha ni kufanya wale wengine watoroke, na wengine muue kabisa, muwaue, wengine muwamalize, na wengine muwakimbize wawe refugees, wengine muwateke nyara, muwatumie kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua hakupatii an empty space. You have to be a fighter. Ukiona biashara inaharibika, unaipigania. Ukiona familia inaharibika, unaipigania. Ukiona ministry inaharibika, unaipigania. Hiyo ni kazi yetu. Wiki hii naomba hiyo ujuzi tuitumie katika jina la Yesu, so that by the end of the day, siku zikiendelea, tunaona watu ambao wameinuliwa, watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wameshindaniwa vita zao. Ingia kwenye vita na Mungu hatapigana bila wewe. He will fight when you are also fighting. He will give you victory as you fight. Amen. Mungu awabariki. Kwa sababu ya kujitolea sadaka zetu na fungu zetu za kumi, Bible inasema Malachi 3, Bible inasema even from the days of your fathers you are gone astray from mine ordinances and have not kept them. Return unto me and I will return unto you, says the Lord. But you said, where shall we return? Wanajibizana na Mungu. Mungu anawaambia mumeanguka. Wao anasema tumeangukia wapi? Ni wapi ambapo hatufanyi mapenzi yako? Alafu Mungu anawachallenge. Anawaambia, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say where? Wanajibu. Mungu anasema mumeniibia. Wanajibu. Wanasema wapi tumekuibia? Mungu anawaambia, anawapatia answer. In tithes and in offerings. Amen. Kwa hivyo kuna kusikiliza Mungu pia katika matoleo. Unaweza kusema mimi sijafanya usherati, lakini hujatoa sadaka, haujatoa fungu la kumi. Tusikilize Mungu hata katika yale mambo mnafikiria ni ya uzoefu, ni ya kuzoea. Sema nirudieni na mimi nitawarudia. Ujicheki katika sehemu zote za maisha yako. Sasa anasema mumeniibia. Mwanadamu hawezi kumuibia Bwana. Alafu Mungu anawachilia sema basi mko na laana, you are cursed with a curse, kwa sababu mmeniibia the whole of this nation. Ukirudi kwa Bwana katika laini za matoleo utavuna. Hiyo pia ni kutembea ndani ya Roho.
Watu wengi hawafikiria kwamba kutembea katika kujitolea sadaka na fungu za kumi kamili ya kwamba ati ni roho, wanafikiria ni mambo ya mwili, lakini iko hapo, iko hapo, imeandikwa vizuri, return unto me, na mimi nitawarudia. Kwa hivyo ukijiandaa kutoa sadaka na fungu za kumi, moyo wako ufungue, namwambia Bwana, I want to be complete in all areas. Watu wengine wako wazuri katika kuomba intercessory, lakini hapokuja habari ya sadaka anafikiria hapo roho hayuko. Roho anatuongoza katika sehemu zote za maisha yetu, utiifu, uaminifu, mambo yoyote ambayo tunafanya in life. Singependa Mungu atete na sisi. Sikiliza Roho Mtakatifu. Hata wakati wa kutoa sadaka unasikiza Holy Spirit. Fungu la kumi unamuuliza. Kuna haja ya kuuliza mchungaji, uliza Mungu. Kuna watu wanataka kutuuliza maswali kuhusu giving na you have the answer. We toa kulingana na vile Roho wa Mungu anakusaidia. Haleluya. Fungu la kumi ujue kulihesabu. Toa, toa kwa mitandao, toa kwa simu, toa kwa bank, peleka slipi yako huko. Jitolee kwa njia yoyote, maana wewe ni mtu ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu akiwa hapa kanisani, kwa sababu ako hapa, atuambie tujitolee. Mnaona tutajitolea na njia gani? Tutajitolea everything. Tutaanguka wengine chini, utasahau kama uko na suti, utasahau kama wewe uliosha hiyo nguo ukaipiga pasi. Roho Mtakatifu tukijiachilia kwake atafanya mambo ya ajabu. Na ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu tutakubali kuongozwa na Roho na sio mwili katika sehemu zote za maisha yetu. Inua tu mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninawachilia neema juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba ya kwamba Bwana mkono wako uwe juu yetu. Nyakati hizi ni zetu, tunapimwa kutembea na Roho badala ya kutembea na mwili. Tusaidie tufanye mapenzi yako katika jina la Yesu. Na tunainua sadaka zetu, fungu zetu za kumi na sadaka zingine mbele zako. Tunapozitoa, wacha Bwana tuwe tunatoa kulingana na vile wewe unataka. Tusiwe watu ambao ni mean, tusiwe watu ambao hawaelewi kile unafanya katika dunia hii, lakini tufanye mapenzi yako. Ninabariki watu wako na kutangaza amani na ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.